Mara unaona watu kama wakina Mayele imekuwa ni dili kubwa kweli kweli hapa barani Afrika.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Kwa hiyo mwalimu amependekeza vile vile maboresho kwenye eneo hilo la ushambuliaji, apatikane mchezaji ambaye ana ubora wa hali ya juu kwenye eneo hilo la ushambuliaji, na kama itashindikana basi hawa aliokuwa nao ataendelea kuwaongezea ubora ili waendelee kufanya vitu bora ndani ya Simba Sports.
Ahmed, yapo mengi sana ndani ya Msimbazi kwa
Vibaya, tumefanya vibaya, tumefanya vibaya. Kwa hiyo rais wa klabu ya Simba anawaambia wana Simba tulieni, lakini baada ya kutulia kinachofuata ni kufanya tathmini.
no.
Tumeteleza wapi? Kwa nini hatujachukua ubingwa msimu huu? Tathmini hiyo tayari imeshafanyika. Baada ya kufanya tathmini, unajipanga sasa upya. Kujipanga upya maana yake ni kuboresha kikosi chako kuelekea msimu unaofuata. Hayo ndiyo mambo ambayo yamefanyika, na sasa tupo kwenye hatua hii ya kujipanga upya kwa maana ya kuusajili. Na juzi tumemwona Mwalimu Fadlu Davids akiwa nchini Dubai, amekutana na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, wamefanya mazungumzo ya kina ya namna gani tunakiboresha kikosi chetu kuelekea katika msimu unaokuja.
Na hapo umezungumzia ishu ya kuboresha kikosi, lakini ukisikia baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama pia vile vile wanajaribu pia kunyosha kidole kwa baadhi ya viongozi wa klabu hiyo. Hilo nalo unalionaje, kwamba nyinyi viongozi pia mnapaswa kujitathmini katika namna moja ama nyingine?
Kwa kunyoosha kidole wakiwa wana hoja gani? Maana hapo umezungumza very, very general.
Wana hoja mbalimbali tu, mwenendo wa klabu yao wanapokutana na Yanga, Simba inafungwa, lakini pia hoja kwenye eneo la usajili, pia usajili haufanyiki vizuri. Mambo ni mengi kweli kweli.
Usajili duniani kote hakuna timu ambayo huwa inapatia kwa 100%.
Yeah.
Hilo ni lazima na nyinyi mkatusaidia kwenye eneo hilo, na tunapozungumzia mpira wa Tanzania kuna sehemu na sisi tunaangalia. Tuangalie tu hapo England ambao limekuwa ni jicho letu kubwa, namna ambavyo vilabu vina struggle kwenye masuala mazima ya usajili. Unakuta umefanya usajili mkubwa wa fedha nyingi na bado wanashindwa kutimiza malengo. Kwa hiyo usajili sio swala la kiongozi wa timu fulani amefeli. Usajili ni swala la kidunia, na ndio maana waka conclude kwa kusema kwamba usajili ni kamari kama zilivyo kamari nyingine, kuna kupata, kuna kukosa, kuna kula na kuliwa. Lakini hebu tuiangalie Simba yetu msimu huu ambayo tulifanya usajili mkubwa kwa kuleta wachezaji wengi. Wale wachezaji ambao wamekuja, tuangalie mchezaji mmoja mmoja. Kwenye eneo la mbele tuanze hapo. Tulileta Leonel Ateba, tukaleta Jean Charles Ahoua, tukaleta Steven Desse Mukwala. Hawa wachezaji wote wamefanya vizuri ndani ya Simba Sports.
Ndio.
Kwa utatu wao wamefunga zaidi ya magoli 38 ndani ya Simba, kila mmoja akifunga magoli 13 kwenda mbele. Je, hapo kuna kufeli? Maana yake ni kwamba viongozi wetu wamefanya kazi kubwa sana sana. Lakini turudi nyuma, tulifanya badiliko kwenye eneo la goalkeeping, amekuja Musa Kamara. Kila mmoja ameona kazi kubwa ambayo amefanya Musa Kamara. Lakini kulia na kushoto hakuna mashaka, mbavu zetu zimekaa vizuri kwa maana Shabalala pamoja na Shomari Kapombe. Katikati tukafanya mabadiliko tena, tukamwongeza Abdulrazak Hamza, tukamwongeza na Inspector Karaboue Chamou. Nani ana mashaka nao vijana hawa kwenye kuziba ukuta pale nyuma, wamefanya kazi yao ipasavyo. Chini hapa jikoni yuko Yusuf Kagoma. Nani ana wasiwasi na ubora wa Yusuf Kagoma?
No.
Aliyefeli moja kwa moja na tumeamua kuachana naye ni Okejepha ambaye ameshindwa kumshawishi mwalimu.
No.
Lakini vile vile Valentin Nouma ameshindwa kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo ukiangalia kwa msimu huu tu peke yake, katika wachezaji wengi wa tuliowasajili, wengi wameonesha ubora wa hali ya juu mno.
No. Na Ahmed, safi kabisa. Hili nalo pia linawaletea mashaka wana Simba juu ya Elie Mpanzu kwamba kuna ofa ambayo imekuja hapo Msimbazi. Hebu tuambie, ni kweli mmepokea hiyo ofa? Lakini pamoja na hilo, Mnaweza mkamwachia Mpanzu kirahisi rahisi?
Kwenye mpango wetu wa kutengeneza timu imara msimu ujao, mpango wetu unaanzia kwa Elie Mpanzu.
Ndio.
Kwa hiyo hayupo katika mpango wa kumuuza wala katika mpango wa kumwacha, na hatujapokea ofa yeyote, na hata ikija ofa yeyote ile hatuna mpango hata wa kujadili, kwa sababu tunahitaji huduma ya Elie Mpanzu kwa msimu unaokuja.
Naam.
Na ukiangalia Elie Mpanzu bado hatujamfaidi vya kutosha.
Naam.
Ameingia katikati ya dirisha dogo na amecheza miezi 4 pekee, bado tunahitaji kuendelea kula mema ya Elie Mpanzu. Kwa hiyo mpango wetu wa msimu ujao wa Simba imara unaanzia kwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu hana pa kwenda, yuko Simba Sports Club msimu ujao.
Hii ni kwa faida yetu sisi wana Simba na wanachama wa klabu ya Simba pamoja pia na wasio mashabiki wa klabu ya Simba. Ripoti ya Fadlu imeangazia maeneo gani na maeneo gani, Ahmed? Pengine unaweza kutupatia kilichopo?
Ya, mwalimu amehitaji boresho kwenye eneo la beki wa katikati.
Okay.
Anahitaji kuboresha eneo hilo. Lakini vile vile maana yake katika wale watatu mmoja inabidi apungue ili aongezeke top defender ambaye atakuja hapo eneo la nyuma kuja kuongeza ulinzi.
Naam.
Lakini vile vile amehitaji maboresho kwenye eneo la beki wa pembeni, na ndio maana tukamwachia Valentin Nouma ili tulete beki mwingine pembeni ambaye atakuwa na daraja la juu kweli kweli. Na nazungumzia upande wa kushoto. Upande wa kulia umekamilika, Shomari Kapombe yuko na Duchu, hakuna mashaka, kazi inakwenda. Lakini vile vile katika mpango wake wa usajili msimu huu, natoa siri hapa sasa.
Ndio.
Anyway,
Tupatie Ahmed bwana wewe.
kwa nyinyi ni show namba 1 ya michezo Tanzania, nastahili kupata vitu vizuri.
Naam. Naam.
Katika mpango wake wa usajili msimu huu, yuko mchezaji mmoja ambaye
Oh. Tamu hapo.
wana uwezo. Unasikia vizuri hapo eh?
Naomba rudia hiyo kwa utulivu, kwa utulivu. Twende mdogo mdogo.
Kuna wale wachezaji wanaitwa versatile, wale wachezaji wenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi. Yaani kwa lugha nyepesi tunamhitaji, amependekeza apatikane Erasto Nyoni mwingine ndani ya Simba Sports Club, mchezaji kiraka ambaye kuna siku atazima namba 2, kuna siku atakuja kuzima mkoba, kuna siku atakuja kuzima namba 6, kuna siku atasogea namba 8.
Mchezaji kiraka. Naam.
Mchezaji wa namna hiyo, ili siku Shomari Kapombe hayuko sawasawa na Duchu hayuko vizuri, huyo kiraka anakwenda kukaa katika maeneo hayo. Kwa hiyo amependekeza pia mchezaji wa namna hiyo.
Naam, na hongereni bwana, mazungumzo na Yahya Zayd wa kijana wa Azam FC. Sijui amefikia wapi.
Yahya Zayd, fundi yule,
Vipi, mbona umeguna?
ana uzidane fulani hivi mguuni mwake, lakini sina taarifa naye Yahya Zayd. Taarifa naye kwamba anatakiwa ujamani sina hiyo.
Lakini Ahmed, tumalize tu eneo la striking kwa maana ya washambuliaji wa kati. Vipi hilo nalo mmelitazama kwa kina?
Ya, tumelitazama kwa kina na mwalimu ameomba maboresho kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Kuna changamoto of course ya kupata washambuliaji bora Afrika hii. Mwalimu amefanya scouting kubwa sana kwa kushirikiana na wataalam mbalimbali kupata ile top striker imekuwa ni changamoto kweli kweli, lakini na ndio maana unaweza kaona kwa mfano hivi sasa walimu wengi wana opti kutumia zaidi viungo, kutengeneza mfumo ambao kila mtu ataweza kufunga, kwa sababu imekuwa ni changamoto kupata washambuliaji wale ambao wanaweza wakaua mechi, wakaamua mechi.
Naomba tuishie hapa.
Umemaliza bana au tuweke kiporo na Jumatatu?
Tutaendelea kuzungumza mengi na mengine yote, lakini cha msingi tu zungumza na wanasimba watulie.
Ya, hilo ndilo la muhimu. Wanasema miluzi mingi.